Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Maashara al-hadirin, leo nataka nizungumzie hatari ya kuzungumza baadhi ya mambo, hatari ya kusambaza, hatari ya kueneza machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu dini yetu ni dini ya kanuni, si dini ya kuambiwa tuna freedom of speech, uhuru wa kuzungumza au wa kujielezea utakalo. Tuna uhuru wa kuabudu kama wewe, la ikraha fi dini, hulazimishwi. Lakini si kwamba una uhuru kwamba unachokiabudu ndio sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema la ikraha fi dini, maliza, kad tabayyana rushdu min alghayyi, khalas, ukweli ni ushajulikana ni upi na upotevu ni upi. Sasa wewe chagua. Mwenyezi Mungu ametupa akili ya kuweza kupambanua hii ni sawa, hii si sawa. Kwa hiyo usimlazimishe mtu, wewe mueleze mtu. Lakini uhuru wa kuzungumza utakalo, kwamba uzungumzalo khiari yako, wewe zungumza, hakuna lolote. La, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hutonena wewe, hutoandika wewe, hutosambaza wewe, ila kuna raqib na atid, kazi yao ni kukuhifadhia zile yale matendo yako, yale mazungumzo yako, yale maelezo yako. Aya niliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale ambao kwamba hufurahi, wapenda kueneza uchafu wa ngono, uchafu wa zinaa, kwa kuzungumza, kwa kuandika, kwa kusambaza picha, kwa kusambaza maelezo. Fil ladhina amanu, kwa watu ambao kwamba walikuwa wameaminika wasizijue habari kama hizo. Lahum adhabun alimun, wana adhabu kali fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu hawa adhabu yao huwapa kali hapa duniani kwa kutoafikiwa na wao kutotaka toba kwa dhambi kama ile, wal akhirah, kwa kuingia motoni. Hatari sana kusambaza machafu. Na wewe unayesambaziwa umepewa kaida na kanuni katika dini ya Uislamu, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, yoyote akikuletea habari ambayo huna uhakika nayo, alikuwaje kuwaje mpaka akaijua, fatabayanu, takeni uhakika, takeni ushahidi. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, musije mkapatikiwa na ujinga kisha ukasema mimi hata nilikuwa sijui nikuwa vipi, hata nasikia tu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa kisha kesho kiyama mwajuta, kwa nini mimi na mimi nilisambaza, kwa nini na mimi nilieleza. Kuna klipu yasambazwa na Lamu, mwanamume amevalishwa nguo za kike, lakini ubaya hili ni baya, ubaya mbewe kwenda kulisambaza hili kwa lengo gani? Kwa madhumuni gani? Na sizungumzi hili kwamba lahusiana na Lamu kwamba ni kwetu, nazungumza hili kwamba katika hata kama lilikuwa la Yerusalemu, lisofaa halifai, haiangaliwi limefanyika wapi.
Lifaalo lafaa, haiangaliwi limefanyika wapi. Lakini baya zaidi ni huyu mwanamke alokuja akazungumza kwamba huyu amefanyiwa harusi ni mwanamume, ameozeshwa mwanamume na mashekhe na masharifu Walamu, anao ushahidi? Ikiwa kuna shekhe yoyote alolifanya hili, Mungu mbwa haki, Mungu atatulipia kwa shekhe kama huyu. Na ikiwa hakuna, twamwambia huyu mwanamke, Mungu mbwa haki, kuwasingizia mashekhe jambo ambalo kwamba hawakulifanya. Hebu jamanini, kiakili, shekhe kama shekhe aweza kwenda kumwozesha mwanamume na mwanamume? Subhanallah, subhanallah. Hiyo ni automatical. Lau akafanya hafai tena kuitwa nani? Shekh. Sasa wewe utoe klipu, mashekhe gani, masharifu gani, atio ni wao ni wasomi wakwenda kumwozesha mwanamume kwa mwanamume? Atowe ushahidi, ni shekhe gani, ameozeshwa msikiti gani, au ameozeshwa nyumba gani? Kitendo kilofanyika si cha sawa, cha mwanamume kuveshwa nguo za kike si sawa. Tosha yeye kufanya jambo kama lile ni kumwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuongoze, Mwenyezi Mungu amjalie atubie na dhambi kama ile, lakini si wa kumwenezea. Wajua saa ingine wewe wenda ukafanya jambo hujui mwisho wake. Ndo nikasema dini ya Uislamu ni dini yenye kanuni. Mtume swalla sallam atuambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo mwanzo fikiria natija. Pale unapopiga picha usiku Mombasa ukasema angalieni wanawake wanavyojiuza, kuna mwingine miskini alikuwa hajui atafuta mwanamke, umemwambia ndo umemfungulia njia, hukumfungulia ulomshawishi. Pale unaposema umemwona yule ni mke wa mtu, lakini apenda waume za watu kweli, na huyu naye umwelezeo naye atamani wake za watu, ulomfanya ende akatafute nani? Umekiona kile kijana, kile kijana umekiona miskini, lakini hakifai, nkihanithi. Na huyu mwelezeao mbasha, umemfungulia njia, hukumfungulia. Sababu ya kuwakutanisha hawa wawili ni nani? Wajua saa ingine sisi hatuangalii natija ya lile jambo tunalolifanya. Mtu ataka kushibisha ghariza yake, matamanio, wache mimi nisambaze klipu. Basi sikiliza wewe mwanamke uliotoa hii klipu, sikiliza Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, wale ambao kwamba wafurahi wapenda kueneza machafu, fil ladhina amanu, watu walikuwa hawayajui, alotoa mwachie yeye. Kwa nini na wewe ushee katika klipu kama hiyo? Na ni makosa sisi tunaona saa ingine ni kuchomeka. Waweza kumwelezea mtu tu kadhia, bwana, kuna kadhia imetokea mpaka waume kwa waume waoana, lakini sio mtumie mtu klipu. Wajua wewe na wewe ukiituma na wewe umo. Bwana, kumetokea kadhia, mama na mke, mama na binti yake wameoana basi, lakini umemwona huyu mama, umemwona nao binti hao, bwana harusi na bibi harusi, una madhambi wewe? Una madhambi ya kueneza machafu na una madhambi mabaya zaidi, man ayyara akhahu bidhambin. Mtume swalla sallam atuambia mwenye kumwaibisha ndugu yake kwa dhambi yoyote aloifanya, ikawa lengo ni kumwaibisha, lengo lako wewe ni kumwazirisha aonekane huyu mbaya, huyu mchafu, huyu muovu, lam yamut hata ya'mala. Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu hamfishi yule mtu naye mpaka afanye dhambi naye aibishwe hapa hapa duniani. Waswahili hukwambia malipo ni wapi? Duniani. Akhira huenda nini? Sabu. Na wengi walitukana watu, wakaambia watu majizi, kwao kukaonekana wezi, wakaambia watu mahanithi, kwao kukazaliwa mahanithi, wakaambia watu kadhaa kadhaa. Hufai kumwaibisha mwenzako. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema, wallahi naogopa kumwaibisha mwanamke kwa mimba ya haramu, Mungu asinionde na mimi nikabeba mimba mwanamume. Lakini ayua khalas, kwa Mwenyezi Mungu hakuna lisowezekana. Angalia adabu hii. Leo Waislamu tumekuwa hatuna qiyam, yani twenda tu twataba magharibi, watu wafanya na sisi twafanya, watu wasambaza na sisi twasambaza.
Hii ni hatari na yamekithiri mambo kama haya. Tusikia fulani amefumaniwa, mtu atume klipu, fulani amefumaniwa, fulani amefumaniwa, memtukua mume wa mtu, weona raha. Lakini nawaambia wale wanaosambaza klipu za machafu yoyote, chafu lolote la kufumaniwa, la kushikwa, la kuwa na, ukisambaza umeingia kwenye hii aya, innal ladhina, wale ambao kwamba tena ni hakika imekuya kwa inna, ni hakika ya wale ambao kwamba yuhibuna, wafurahi. Haiwezekani mtu kusambaza. Kama alikuwa wewe ungesambaza yako, wewe umefumaniwa ungesambaza yako. Kwa nini usambaze ya mwenzako? Kwamba wafurahi, angalia fulani, angalia kina fulani hawa, kisha ndio wadai hiyo ni kina nani na nani. La, hayawi yao katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Abi Huraira asema siku moja alishikwa mlevi. Faminna man yadhribu biyadihi, baadhi yetu akawa wampiga kwa mkono, baadhi yetu bina alaihi viatu, baadhi yetu wampiga kwa yani kila mmoja kile alonacho yeye wampiga yule mlevi. Baada yake mmoja akasema, akhazaka Allah, Mungu akupe khizaya wewe mlevi wahid wewe. Mtume swalla sallam akamwambia, ma la takun auna lishaitan, usimsaidie shetani, tosha. Hii ni hadi amesimamishiwa, basi haifai tena kumfanyia jambo jingine. Huyo amesimamishiwa hadi, imethubutu yuwapigwa, na Mtume akataa asitukanwe. Wajua jamanini, hatujui ubaya wa kumfedhehi mwenzako, ubaya wa kumtukana mwenzako, ubaya wa kumwaibisha mwenzako. Ubaya wake mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwa Mwenyezi Mungu lile ulilomwaibisha nalo larudi kwako. Dhambi yoyote, Yesu ndio alofanya dhambi, madhambi yale aliyoyafanya wapata wewe. Huo ndio ubaya wa kwanza. Ye dhambi amefanya yeye, wewe ukaenda ukamwaibisha, na wewe dhambi ya kumwaibisha ni kubwa kushinda dhambi aliyoifanya yeye. Dhambi yoyote mtu aliyoifanya, wewe ukaenda ukamwazirisha, wewe ukaenda ukamfedhehi, wewe ukaenda ukamwaibisha, wewe dhambi zako ni kubwa kuliko dhambi aliyofanya yeye. Yeye ameelewa, wewe dhambi yako ni kubwa kushinda yeye. Wewe hukulewa kamwe, uko zako msikitini, lakini dhambi zako ni kubwa kushinda yeye. Pili, maadamu wewe huyatubia kwa ile dhambi ya kumwaibisha, mema ufanyayo yamwendea yeye. Yale mema, wewe si wajifanya mwema mno, hufanyi mabaya, yamwendea yeye. Wewe wamsambazia kila ukitia si, leo kuna namna kwenye Safaricom utasikia mtu, usinitilie kwa namba hii, ukitilia atafanywa nini? Takatwa, si ndio? Kuna hizo wazitazo hizo, sijui changanya, sijui changanyua, ukitia hapa zitakatwa. Basi kuna watu wakiswali hukatwa, zikaenda kwa ule alomwaibisha. Na wengi wallahi wametubia kwa kuwazirishwa, wametubia kwa kuaibishwa, na alomwaibisha hakutubia. Kitahamaka huko kikoani, unajua kikoani siku amekwenda kununua mbuzi huko kikoani, yani uko wapi? Kaburini. Fulani mimi na mimi sikutaka toba yawa. Ule ulomwazirisha kwa ile dhambi, yeye ametubia. Sababu wewe ya kufanya yeye atubu, wewe ulomwazirisha umesahau kutubia kwa dhambi ile ya taaziri, wewe ukateswe wewe. Kwa hiyo jamanini, Waislamu tuweni makini, si kila kitu cha stahiki kufanya nini kuelezwa, si kila kitu cha stahiki kufanya nini kusambazwa. Wewe angalia Mwenyezi Mungu tendo la ngono hata hakulitaja, amesema innahu kana fahisha, ni ubaya hata kulitaja. Na ndio kwenye hii aya akatuambia innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, machafu hata kutajwa hayafai. Wewe uye moya kwa moya ulinene, hata hujali uandike. Hey jamani, ni taratibuni. Sisi tuna kiongozi, laqad kana lakum fi rasulillahi. Kwa nini tufuate wengine? Ikiwa ni mtume, kwa nini tufuate wengine? Mtume hata kutukana hakujaliwa. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Waliokuwa kwenye maovu Mwenyezi Mungu awaruzuku watubie. Hakuna lingine la kuwaombea ila Mwenyezi Mungu. Hatutopata faida wakiingia motoni.
Wala wewe hutopata hasara yeye akiingia peponi. Mwenyezi Mungu awajalie watoke katika mabaya kama haya, watoke kwenye maovu kama haya. Na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhi na machafu, atuhifadhi na kuwazungumzia watu machafu yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.